Mtazamaji wa Zaka TV, hapa tuko nyumbani kwao na Heche, mahali ambapo Heche amezaliwa. Hii ni burudani ambayo inaendelea, ni sehemu kabisa ya maandalizi ya wageni waalikwa wa vyama mbalimbali, wageni wa kiserikali, wageni wa kidini, viongozi hao, majirani ambao watawasili katika eneo hili la nyumbani kwao na Heche. Tunaona hawa ni wazee wetu wa kimila, wazee wenye heshima kubwa kabisa, wako maeneo haya kushuhudia maandalizi, ambapo sherehe itakuwa ni kesho. Kesho ndio kuna sherehe ambapo nataarifiwa kuwa ng'ombe zaidi ya 20 kwa mujibu wa John Wegesa Heche amesema ng'ombe zaidi ya 20 zitaanguka, zitachinjwa mahali hapa. Haya ni matenti kama ambavyo unaona tayari makundi mbalimbali yamejitenga, kila kikundi kikiwa kina jukumu lake maalum. Hili ni eneo, ni mji mkubwa, ni eneo kubwa, ni eneo ambalo kiukweli kiburudani litawafaa watu sana katika sherehe ya kesho. Kwa mujibu wa ratiba ni kuwa kuanzia saa mbili basi ndipo sherehe hii itakuwa imekwisha anza. Bado nakuonyesha mazingira mbalimbali ya nyumbani kwa Heche. Haya ni maandalizi tu, haya ni maandalizi ya kuelekea siku ya kesho, ambapo ndipo kutakuwa kuna burudani ya kutosha. Tumetaarifiwa kuwa chakula kitakuwa cha kutosha, vinywaji vitakuwa vya kutosha, lakini pia ng'ombe zaidi ya 20 zitaanguka maeneo haya katika sherehe hii ya kesho. Haya ni matenti kama ambavyo unaona, matenti haya kwa ajili ya kustiri watu siku ya kesho katika jua na mvua. Kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu hapo, basi ni kuombe ugonge alama ya kengele, subscribe na gonga alama ya kengele. Naona haya ni majiko tu ambayo yapo upande huku. Majiko haya ni kwa ajili ya nyama choma. Bwana, mambo vipi? Uko poa?
Poa.
Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Rashidi Ramadhani.
Rashidi Ramadhani.
Yeah.
Wewe kitengo chako ni cha nyama nyama.
Nyama tu ya nyama.
Kuelekea Au sio bwana?
Kutokea Mwanza.
Wewe umetokea Mwanza?
Kutokea Mwanza.
Kwa ajili ya kuchoma nyama.
Kwa ajili ya kuchoma nyama.
Utawashinda Wakuria wewe?
Nawashinda bwana.
Wakuria ndio watu ambao wanasifika.
Naonja kidogo usikie.
Kweli? Hebu nionje. Mtazamaji,
Wamkatie nyama hapo, mkatie nyama.
Naonja nyama hapa. Haya ni maandalizi ya bwana, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Poa.
Wewe unaitwa nani bwana?
Innocent.
Innocent. Wewe kazi yako kubwa hapa ni kuhakikisha Au sio?
Nyama.
Bwana mtaalamu.
Kama kawa.
Bwana kama kawa.
Niambie.
Safi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Filipo Matias. Nimetokea Mwanza, nimekuja tayari kuchoma nyama tu hapa kwa Heche.
Bwana.
Safi, nyama quality. Hebu ngoja kwanza usikie taste.
Kwa hiyo hii ndio nyama hii.
Nyama nyingine hapa kuna maini, kuna utumbo wa kuchoma.
Bwana hii. Hii ni nyama mtazamaji, naonja.
Kweli.
Naam.
Maini kuchoma. Kuna figo hapo, unaweza ukaonja figo.
Hii ni figo.
Hii ni figo.
Bwana,
Kuna moyo hapa.
Bwana. Mtazamaji, ni kuelekea siku ya kesho,
Ni hatari.
Sherehe ya kuwashukuru wanatarime, jamii ya watu wa Tarime, ambapo John Heche makamu mwenyekiti huyu, makamu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema,
Mjumbe wa kamati ya chakula.
Mzee wangu Shamo.
Marhaba.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kidonge.
Upo hapa kwenye kamati ya upande gani?
Mimi niko kwenye kamati ya machakula.
Chakula.
Chakula kipo ni kingi, watu watakula mpaka asubuhi.
Wewe ni mtaalamu hasa wa chakula gani?
Hapa mimi nimesimamia vitu vyote, kamati nzima, ni mwenyekiti wa kamati. Kuna ng'ombe tumeleta ng'ombe 15, mbuzi 14.
Kumbe tunaongea na watu wazito.
Unaongea na kidonge, kwa hiyo ujue hapo unaongea na mtu.
Kwa wewe ndio unaweka mipangilio sawa.
Mipango yote sawa. Ndio maana unaniona katika wizara zote.
Mtazamaji, raha ya nyama hii inanifanya nisiondoke maeneo haya.
Sasa nimebaki.
Bwana, mambo vipi?
Safi kaka, niambie.
Bwana, mbona umechomekea wakati sherehe bado?
Lazima nichomekee kwa sababu mimi ni kiongozi.
Unaitwa nani?
Naitwa Lawrence Lucas Tamuru, ni mwenyekiti BAVICHA kata Sirari. Na hapa niko kwenye kitengo cha kuangalia nyama zinavyochomwa ili waheshimiwa wetu na wageni wetu rasmi waweze kupata mlo kamili na nyama iliyochomwa kwa standard mkubwa sana.
Mtazamaji wa Jambo TV pamoja na Zaka TV, Nikukumbusha kuwa tuko eneo la nyumbani kwao na Heche.
Ndio.
Panaitwaje hapa?
Hapa panaitwa Kitagasembe.
Kitagasembe.
Tarafa ya Nchugu, kata ya Gwitiryo. Ndio.
Ndio mahali ambapo Heche amezaliwa hapa.
Kabisa, hapa ndio nyumbani kwao. Yaani kama kitovu chake kuzikwa kimezikwa eneo hili.
Kwa bana, umesema unasimamia upande gani?
Mimi niko kwenye kitengo cha nyama choma.
Ndio hizo ambazo nakula hizo.
Ndio hizo unazokula. Nadhani umesikia ladha yake na nahisi umesikia ni tamu na ndio maana unaendelea kula.
Ngoja nizungumze na kina mama hapa. Sasa wazee wa nyama. Wazee wa nyama anakuja. Ngoja nizungumze na kina mama hapa.
Karibu tupo.
Mama, habari?
Salama.
Naona una furaha tokea pale na kuona una furaha, upo jikoni.
Tena sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Tena sana. Ninaitwa Maria Chacha Mzalendo. Mimi ndio mwenyekiti kata Bawacha. Hii kata ni ya kwangu, hii kata ambayo imemzaa mheshimiwa makamu mwenyekiti.
Kata gani hii?
Kata ya Gwitiryo.
Gwitirio.
Gwitirio.
Itirio.
Gwitirio.
Gwitirio. Okay.
Hapa ni nyumbani kwao. Hii kata ni ya kwangu, mimi ndio mlezi wa kata hii.
Mbali na cheo hicho, kwenye sherehe ya kesho upo kwenye kamati gani?
Kwenye kesho vitengo vyote nasimamia. Haya mapambo uliyoyaona ni kupitia kwangu. Vitu vizuri unavyoviona vinapita kwangu. Kwa hiyo sekta zote mimi nipo, na hapa tupo tunampikia mheshimiwa makamu mwenyekiti uji kwa sababu tunampenda sana. Alishawahi kuwa mbunge wetu wa jimbo la Tarime vijijini, akafanya mambo makubwa. Kwa kweli tuna furaha, ndio maana unatuona hapa wamama.
Uji kwa lugha ya kwenu mnahitaji?
Ikirunguri.
Ikirunguri.
Ikirunguri hano tugakore umuirwa bono tukore makamu mwenyekiti ikirunguri kwa sababu ntumuhanchire na abageni bae banywe.
Mama, tueleze uji una maana gani kwa katika sherehe za Wakuria, kwa sababu tunaona sherehe nyingi za Wakuria ukute kuna chakula cha aina gani, uji hauwezi ukakosa. Tueleze tu uji unakuwa na maana gani?
Uji una heshima zake, unaheshimisha kama hivyo. Tumekorogea mkwilima, huyo ni mkwilima wangu. Nilivyopika huu uji unaniheshimisha kwake.
Mtazamaji wa Jambo TV pamoja na Zaka TV, bado tuko maeneo ya kwao na Heche. Kikweli ni kueleza kwamba maandalizi katika eneo hili ni makubwa kweli kweli. Naona tayari hapa kuna gari la maji.
Alafu hapo kuna walinzi shirikishi.
Hii ni kamati ya ulinzi na usalama. Bwana, mbona panga hii hadharani?
Panga ni kawaida, lazima hapa Kuliani lazima unapanga kama hivi.
Kwani kuna vurugu hapa?
Hakuna cha vurugu.
Hamna vurugu.
Yaani hapa tuko serious. Unapokuwa unafanya kazi yako lazima ujiamini.
Nakushukuru sana.
Moja hapo naitwa Samuel.
Nakushukuru. Naam, tunaona kuna maandalizi makubwa yakiwemo mabomba ya maji, lakini pia kuna gari maalum kwa ajili ya maji. Timu ya Jambo TV. Timu ya Jambo TV tayari iko hapa kama ambavyo unaona, tayari mapema kabisa imewasili maeneo haya toka mwanzo kabisa safari hizi, tukihakikisha kwamba tunakupatia kile ambacho unakihitaji moja kwa moja mubashara kutokea TV ya Jambo TV. Hawa ni wageni ambao wao wameona kesho ni mbali, wamefika mapema hii leo. Bado unaona maandalizi ni makubwa, maandalizi yanaendelea kuhakikisha kwamba mwanga unakuwepo wa kutosha kabisa.
Bwana ni mwema na wakati wote. Tunawakaribisha wote kama mzee alivyosema, hapa ndio nyumbani kwa mzee Heche.
Tumsikilize
Kwa wale ambao ni wageni kabisa waliofika leo, Na baba alikuwa ni kwa lugha ya mjini wanasema bendi nyingi, wanawake alikuwa nao wa kutosha.
mwanafamilia akiwakaribisha.
Na kuanzia mlivyoingia pale juu tayari mmeingia kwenye familia. Upande wetu wa kule, kwa wale wageni waliotoka Dar es Salaam na maeneo mengine, Hapo ndio amezikwa baba na bibi. Hapa tulipo ni nyumba ya mama aliyemzaa Heche, ambaye nyinyi mnamuita Heche, lakini Heche ni baba mwenyewe. Pale juu kuna mama yetu mkubwa anaishi hapa, anaitwa Nchagwa. Chini kabisa kuna mama yetu mdogo tena anaitwa Mama Debora, anaishi pale. Hapo anaishi Mama Rusi, na hapa kwingine ni majirani zetu wanaishi na sisi hapa. Kwa hiyo kwanza watu wa Kitagasembe, kijiji chenyewe husika, wakiongozwa na Sinda, wasimame ili wenyeji waone kwamba wageni wajue kwamba kuna wenyeji wa Kitagasembe.
Hawa ndio wenyeji wa kijiji hiki cha Kitagasembe, kijiji cha kwao na John Heche. Hizo ni shangwe kwa ajili ya kuwapokea
wana kijiji wenyewe.
Ndio.
Lakini pia tunatambua uwepo wana kijiji wa Gwitiryo, kijiji jirani Gwitiryo. Gwitiryo kumete bachire. Ade wote bagokunga mutemerera tu. Hicho ni kijiji jirani. Kuna kijiji cha Nyaihunyo. Nyaihunyo ni kijiji hapana. Kuna kijiji cha Nyasalicho, vijiji vilivyotuzunguka sisi, na tuna kijiji cha Sirari. Sirari kwa maana ya mpakani kwa ujumla wake, sokoni, kanisani na Buriba. Mnaweza mkasimama kupunga mikono au kusema vyovyote vile, hata kupiga vigelegele. DJ, subiri kwanza. Tunatambua uwepo wa viongozi wetu wa chama kata mbalimbali. Tumemwona hata mzee wetu Chagina kutoka mwisho wa dunia tunaita kule Kwihancha, pamoja na watu wetu kutoka maeneo ya kule juu kabisa waliofika hapa, wanaweza wakasimama na kupunga mikono. Asante, hao wanaongozwa na mzee Chagina. Lakini tunatambua watu wa Tarime mjini, nimemwona Mheshimiwa Manyama, wote wa Tarime mjini mliopo wakiongozwa na Mheshimiwa Bashir Abdalla Sauti, mwenyekiti wa jimbo. Wako wapi Tarime mjini? Mbona tusikii vigelegele? Asante, karibuni sana. Tunatambua uwepo wa watu wa Bunda, Bunda wilaya kwa ujumla wao. Bunda wilaya popote pale mlipo, Bunda wilaya Yasomo yumo hajafika. Tunatambua uwepo wa timu ya Rorya ikiongozwa na Ngai Kagose Mawinda, katibu wa wilaya ya Rorya. Wako jukumu. Tunatambua uwepo wa watu wa Musoma mjini wakiongozwa na Urasa, lakini na Medadi nimemsikia yuko maeneo haya Musoma mjini waliopo. Musoma mjini wilaya kama wapo. Tunatambua uwepo wa watu kutoka Shinyanga, mkoa wa Shinyanga mzima. Nimewaona wakina Shayo na wengine mbalimbali. Musoma nafikiri ndio inaingia Musoma. Musoma piga kelele tusikie, maana walikuwa ngoja kidogo. Kitagasembe piga kelele hapa kijijini ili Musoma wajue hapa tunavyopiga kelele. DJ acha mziki, mimi nataka nisikie kelele. Kitagasembe piga kelele, Musoma wasikie kwamba mnawapokea. Asante wilaya Musoma. Karibuni Kakofia akiwa anaongoza hiyo timu, katibu wetu wa wilaya, na tambua uwepo wa katibu wetu wa baraza la wazee mkoa pamoja na makamanda wote, tutatambulishana vizuri. Natambua Bunda vijijini na Bunda mjini waliopo. Bunda wameshasimama eh? Ehe, sasa kwa kumalizia, Serengeti sijasikia kama wamefika, lakini pia tunatambua uwepo wa wazee wetu abagaka baito mbo bakugira baratoragiria tumenyeri buya abagaka baito harabaikaye rupande rwaito rubomosi ayo wanaweza kupunga maboko gabo kwa sababu ni giza pia, lakini wanaonekana vizuri wazee wetu. Natambua pia uwepo wa mama yangu mzazi pamoja na timu yake pale ilipo. Huyo ndio mama aliyemleta Heche duniani. Kwa hiyo akiwa na wake za baba wote, bendi zote za mzee Mama Rusi mpaka Esther Kigori Chagwa, wote msimame watu waone.
Dada zangu waliopo hapa nyumbani, natambua kwamba mkubwa sijui ni nani, lakini Suzana nimemwona. Shangazi waliopo Matinde, dada zangu simama, Boke akiongoza hiyo timu Boke. Lakini nasikia yuko hapa. Jamani, hatusikii vigelegele. Hanu mwimere ili abantu ba Matinde lyoba n'abandi bonsi bano muchire.
Naam, mtazamaji wa Zaka TV pamoja na Jambo TV, kwa hapa sina la ziada, ni kuhitaji tu ya kwamba uendelee kusubscribe mitandao yetu yote ya kijamii kwa maana Zaka TV pamoja na Jambo TV.
Natambua uwepo wa wazee wetu, baba zetu wapo, wakina mzee Wegesa na wengine. Kuna wengine wana nguvu cha kukonga mrasa mukonga abantu bebi
Pia gonga alama ya kengele kwa ajili ya update mapema kabisa ya kesho kutokea hapa kijijini kwao na Heche.
Haya. Abamura baito hano bana.
Bye bye.